Kwa mujibu wa sheria ni soko la kimataifa, lakini kwa uhalisia ni genge. Mkono mmoja ni soko la kimataifa kwa mujibu wa sheria, mkono wa pili limebadilika kuwa genge. Na kwa sababu limekuwa genge, limetengeneza ushuru mdogo mdogo mwingi ambao ni kero kwa wananchi. Na kwa sababu ya utengenezaji wa ushuru mdogo mdogo kuwa kero kwa wananchi, matokeo yake tumefungua mianya ya rushwa. Nimesema sikubaliani na swala la shirika kutafuta mbia wa kukusanya pesa kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Haiwezekani kama wanapata kwa mwezi milioni 100, kama asilimia 20 wanampa mbia, maana yake kuna milioni 20 inakwenda kuwalipa watu 6. Kwa lugha nyepesi, kama milioni 20 inakwenda kuwalipa watu 6, ukichukua 20 ukaigawa kwa 6, unapata kila mfanyakazi ana mshahara usiopungua milioni 2,500,000 kwa kazi ya kukusanya kodi ndani ya soko la Kariakoo. Ni mshahara mkubwa ambao hujawahi kutokea kwa ukusanyaji wa ushuru duniani except Kariakoo.